Ndio.
Umemwona huyo manzi? Huyu manzi ana mambo ya kiwaki. Huyu manzi ni mbabaishaji, umeelewa? Huyu manzi tumekubaliana vizuri, mwanangu nimemtumia nauli aje geto. Mwisho wa siku akaanza paruanja paruanja nini? Umeelewa? Tingta tingta nyingi. Umeelewa? Oh, nywele sijasuka, sijui namna gani. Muda huo nimeshamtumia nauli. Nikasema fresh mwanaume, nikajichanga tena, nikatumia nauli. Umeelewa? Fresh nini, amesuka amekuja hapa. Tumefika hapa nini? Kafika hapa akakuta hiki kiti ya majirani. Amegoma kuingia geto, umeelewa? Sasa namwambia ingia geto, mimi nina sofa humu hapa, siwezi kaleta kiti nje sina. Manzi amekatalia hapa. Umeelewa? Sasa hapa namwambia hizi itikadi za kiwaki sana hizi, mimi simaindishi, anirudishie gharama zangu zote. Umeelewa? Sababu anafika hapa ananitishia tishia, mara anaondoka anaondokaje sasa kafika geto mtoto anashindwa kuingia ndani. Nini shida?
Sasa wewe huyu kumbe ulimtumia nauli.
Ndio.
Sasa nauli tu rafiki yangu ndo unamkatia nywele mtoto wa kike unamdhalilisha hapa rafiki yangu. Eh? Kwani usingetumia slogan nzuri tu, ungetumia swaga zako mtoto akakuelewa. Watoto wazuri kama hawa hutakiwi kutumia mabavu. Mtoto anatakiwa yani uongee vizuri, slogan nzuri. Tumia swaga nzuri mtoto akuelewe. Sasa jinsi unavyotumia mabavu unamkatia nywele, hapo unatengeneza ama unaharibu? Eh?
Sikiliza mwanangu, mimi nabembeleza mpaka lini sasa? Oya, nimetumia polite language, yani nimetumia lugha ya kistaarabu. Kama nikubembeleza nimebembeleza mpaka nimechoka. Haelewi huyo. Oya, ni kichwa maji mani. Yaani ya mamanzi wengine sijui wametokea wapi, Mbwinde sijui wapi mani.
Kwani huyu demu amekulia shilingi ngapi?
Muulize mwenyewe.
Eti huyu umemlia shilingi ngapi?
Jumla 70,000.
Sasa ndugu yangu 70,000 kweli mtoto unamkatia nywele namna hii? Mbona kwa mtu wa ajabu wanaume unatudhalilisha?
Wewe mwenyewe unanijua baba mwenye nyumba yako nikishaga vurugo yani kichwa changu aga kinakuwa kama kimepakwa bleach nyekundu yani. Kwenye kodi yangu wenyewe unajuaga nikisha muda wa kulipa kodi ukifika umefika yani.
Sasa sikia, mimi nataka nikurudishie wewe. Nitumie namba yako au nipe namba yako ya M-Pesa.
Nini namba zangu za M-Pesa unahitaji?
M-Pesa eh.
Kwa hiyo unataka kulipa au si?
Ya, nataka tena nikurudishie 80,000 na ya kutolea usumbufu, sawa? Ili mradi usihangaike kwa wakala. Wewe jaza tu hapa namba yako ya miamala ambayo wago unatumia.
Fresh. Sina msamaria mwema kabisa kwenye pesa yangu.
Sawa, tulio ulipo ndugu yangu, unatumia nani? Sijui aga mnafeli wapi rafiki yangu.
Hii hapo. Jaza chapo hapo. Sina muda wa kupoteza mimi.
Sawa. Namba hapa siulizi jina, maana namba si umejaza mwenyewe. Hata kama ukikosea ni wewe mwenyewe.
Sasa mpangaji wangu kwa nini sijui hata jina lako?